Unasalimika mtazamaji wa redio televisheni Ngoma ya Kivu, karibu kupokea ukurasa wa habari Swahili. Tunakuwa siku ya tatu tarehe 6 Aprili mwaka tulimo. Nyuma ya kamera tunasaidiwa naye Sharma Chifuliru wa Ganze pamoja na Gideon Sadiki, ila vile vile Ushindi Tabenda. Tuweze kuanza habari hizi na masuala husiana na mwezi wa haki ya mwanamke. Katika lengo la kuhitimisha mwezi wa haki ya mwanamke, serikali jimboni Kivu ya Kusini imewajia msaada watu wanaokuwa wazee wanaoitwa wa persone wa troisieme age kwa lugha la Kifaransa, kupitia madawa pamoja na baadhi ya misaada ili kuweza kuwasaidia namna gani ya kukabiliana na changamoto hizo za kizee. Mengi ni katika ripoti yake mwenzetu Justin Mwamba.
Kulingana na Kinja Mwendanga, kamisa husika na jinsia, mwanamke na jamaa, serikali imelenga kuwapa furaha wanawake ambao wamekuwa watumwa katika vituo vya afya kwa sababu ya ukosaji wa pesa upande moja, na upande mwingine kwa ajili ya kupana chakula na vitu kwa wanawake ambao wamekuwa kati ya wale tayari wamezeeka.
Tunakuja kuona wakompatriote wetu wa ndugu zetu kwenye hospital. Ni kazi nilianza tangia jana ya kusema kulingana na plaidoyer yenyewe gouverneur alisikia, na leo tuko hapa ku hospitali reference ya Bagira, nako tunapose meme action, na mimi naona watu wanafurahi, ijapokuwa hatuwezi kumaliza magumu ya watu wote, lakini wamefurahi ambao tumetendea mema. Tulienda pia kutazama wazee wetu wa uzee bora, ndio tulifika pale nako tulikuwa tukiwabebea chakula na tukasema wanawe watakate, tutakuwa tuko mzee anaweza nao anapata sabuni anafula nguo.
Hisia za furaha kwa wale ambao wamefaidia.
Nashukuru gouverneur sana, nashukuru Mwendanga mama Kinja, namshukuru sana kwa kuwa tena kila mara kwa anatushughulikia, haiko limoya, tulishavala tulishakula kungambo yake.
Tunasema asante kwa kuona anatupatia msaada kupata chakula, mchele, tunapata chumvi, tunapata maragi. Asanti, inaendelee kukua na ile upendo.
Neema ya Mungu leo inanishukia, mimi natoka hospitali kweli. Mama Kinja, Mungu amubariki, aendelee kukumbuka wa mama.
Mama Kinja Mwendanga, Mungu amusaidie mama yangu, amuzidishie, siyo hata ndeza omba nini.
Kumbuka ya kwamba ni eneo tatu ndio zimehusika: Chai, Kadutu na Bagira. Ndio akina mama hao wameona ya kwamba fakturi ya kulipwa na serikali jimboni Kivu Kusini katika harakati za kuhitimisha mwaka inayokuwa ikihusu haki za akina mama.
Shukrani Justin Mwamba kwa ripoti safi. Husiana masuala ya mazingira, meya wa jiji la Bukavu Meshake Bilobiolengabo anaalika wakurugenzi wote wanaosimamia mashirika inayohusika na kuondoa uchafu katika kona mbalimbali za jiji la Bukavu waweze kutumika kazi yao ipaswavyo ili kusaidia kwa usafi katika jiji la Bukavu. Huyu ameyabaini wakati wa maongezi na wapashaji habari wa runinga hii ya matangazo. Kuna baadhi ya azimio ambazo zitaonekana kuchukuliwa kwa wale ambao hawataheshimu sheria ya jimbo la Kivu ya Kusini, watakula jeuri yao.
Nataka kueleza raia wa Bukavu ya kama uchafu unaokuwa katika mji wetu ni uchafu ambao ni watu wanatia. Ule uchafu haukuota, ni sisi tunatia uchafu. Na kama ni sisi tunatia uchafu, kumeri tunashughulika sana na kufanya mji wetu uwe safi. Kwa ajili ya hiyo tulifanya zonage, yaani tulikamata wazamini maparteners wa maassociation za kuondoa uchafu ndani ya maavenue, na zile association tulizitia musisteme ya zonage, yaani kila avenue ambayo kwa sasa iko accessible, kuna magari zinapita za zile maassociation kuondoa uchafu. Ni sherti kila jamaa ijiadere. Siku zijazo tutatuma makomission ya kuangalia kila jamaa ambayo haiadere, ile jamaa itaadhibiwa na italipa amande yenye iko prevu mu arrêté ya mheshimiwa gouverneur wa province Théo Ngwabidje Kasi, ambaye alisinyia arrêté juu ya usafi wa miji ndani ya province yetu ya Sud Kivu. Na kama tunafanya ile kazi, Ni sherti kila mtu ajue kama ana jukumu, ana wazifa, ana obligation ya kuchangia kusudi mji wetu uwe safi.
Katika lengo la kutafuta suluhisho husiana na swala la mabadiliko ya tabia nchi ambayo inakuwa ikikabili jimbo la Kivu ya Kusini, ni lengo lililowaweka fasi moja wanachuo pamoja na viongozi, ikiwa mkondo wa IEA, IOB, ICB pamoja na ICG hapa mjini Bukavu. Lengo ni kutafuta namna gani ya kutatua mizozo pamoja na kutafuta suluhu zinazoweza kusaidia katika sekta ya mlimo, ila vile vile kukabiliana na namna gani ya kuboresha mazingira, hasa zaidi ukizingatia kipindi hichi ambacho jimbo la Kivu ya Kusini na kuwa likikabiliana na swala la uhaba wa chakula. Mengi katika ripoti yake Renate Nzigire Sorere.
Mbele ya wajuzi wa vyuo vikuu, wanafunzi wa IEA, ICB, IOB na ISG, ilikuwa swala ya kuonesha matokeo ya muradi inayohusu utafiti juu ya kupiganisha shida ya afya, mulimo na habari zinazohusu uchumi kwa mwaka wa 2018 hadi mwaka wa 2021. Tukiaminia masemi yake, msimamizi wa mkondo wa mulimo pa IEA amebaini ya kwamba haja yao ni kuona jimbo la Kivu Kusini inajitegemea kwa chakula. Rodrigue Ayagirwe Basengere anadhani ya kuwa kuboresha hali ya watumishi itasaidia kuinua sekta hiyo. Huyu amesema ya kuwa haiwezekani ndani ya jimbo Kivu Kusini ambayo inajaa utajiri wa mlimo ipate shida ya magonjwa inayotokana na makulio mabaya ama mauvaise alimentation, wakati inawezekana kutumia ujuzi ambayo watu wanakuwa nayo ndani ya jimbo Kivu Kusini ili kupiganisha shida hiyo.
Ni programu inayohusu agroecologie, science du climat na biodiversite. Kwa kifupi ni namna ya kuangalia kwa hii majira ya leo ya changement climatique, mazingira inabadilika sana kwa ajili ya nani ya kuichunga mubaya niseme ya mwanadamu na ingine mambo kaza wa kaza. Ni kusema kuangalia namna gani tunaweza kufanya mulimo kitofauti na akili bila kuharibu mazingira, kusudi tuwaachie wale ambao wanaokuja nyuma yetu mazingira ambayo iko sawa na ambayo pia itaendelea kutoa na kuzaa mazao mengi.
Katika mazungumzo hayo, wanafunzi waliohudhuria wamoja walionyesha matunda ya mlimo wanaoifanya ndani ya jimbo Kivu Kusini.
Tuweze kuhitimisha na habari za michezo ni kwamba kila tarehe 6 Aprili ya kila mwaka ulimwengu unaashiria siku kuu ulimwenguni ya michezo mbalimbali pamoja na maendeleo na amani. Jimboni Kivu ya Kusini, wachezaji pamoja na watu mbalimbali wanaopenda soka wanashukuru kwa yale ambayo yanakuwa yakiendelea, hata kama wengi wao hukuwa wakisema ukosefu wa viwanja inakuwa chanzo pia cha kutopelekea talent za nyumbani kuonekana ipaswavyo. Tujuze mengi zaidi Lekelo Sombo.
Zidi ya miaka 5, jimbo la Kivu ya Kusini yakuwa ikipitia shida kadhaa kutokana na uwanja wa michezo. Upande wa michezo wa mpira peke yake, uwanja wa La Concordia mtaani Kadutu juu ya baki ikitumiwa. Viwanja zingine kama vile ya Funu, ya Panzi za kuwa tena sio tena viwanja za kuweza kutumiwa. Viwanja zingine za kuwa zikivamiwa nao watu wenye nia mbaya ambao waweka upango zao kati yake. Viwanja zingine zaonekana kuweza kutupiwa nao wakuu viongozi kama vile kiwanja ya Kasha, Panzi na ya Nyakavogo tukitaja zile. Upande ungine ni michezo ya mpira wa vikapu ndiyo yaonekana kuweza kusaidiwa na uwanja za shule kadhaa na mayunivasiti na za kanisa, lakini hadi sasa hakuna hata siasa moja inayochukuliwa ajili ya kuweza kuokoa michezo hiyo. Michezo ya ngumi, ya kukimbia, karate ama judo yaonekana kuweza kuachiwa na wakuu viongozi peke yake. Watu wa moja wa moja wenye moyo mwema ndio waonekana kujihusisha na michezo hiyo, kama vile afahamisha Eritie Boroto akiwa kiongozi wa muungano ya wapasha habari nchini Kongo ya Kidemokrasia, sekta ya humu jimboni Kivu ya Kusini.
Shida inakuwa paske sasa vile tulisema wapendelevu wa michezo jimboni Kivu ya Kusini wanakuwa wengi na sana vijana wamoja wanafanya wanapratikie football, Wengine mchezo wa vikapu ama basketball. Na mwa hiyo sekteri yote kunakuwa ile shida ya kupata viwanja hapa na hapa. Viwanja mingi vilikuwa spoliés, walijenga jenga hapa na hapa, fasi nyingine waliuzisha. Ni kukamata par exemple kiwanja ya Ndendere ambayo leo inakuwa occupée na wa réfugiés. Kiwanja Mkuko inakuwa menacée na maconstruction hapa na hapa. Leo jimboni Kivu ya Kusini mfila ya Bukavu tunabakia na kiwanja moja ambayo inakuwa stade ya La Concorde, na haiko vraiment opportunité ya mzuri ya kupermettre vijana wajiexprimer. Ni kusema kupitia hii siku ya leo kwamba kwa viongozi wajioccuper na hiyo dossier, parce que wa jeunes mingi wanaanza vagabonder, wengine wanaenda ma groupe armé kwa kukosa occupation. Viwanja ingekuwa hapa na hapa, kama ni matournoi mingi mingi ziko organisé, surtout wakati watoto wasomi, na wale wanapendelea michezo wanangojea kabisa kwa autorité ma réhabilitation ma terrain mingi.
Tufahamishe ya kwamba wataalam kadhaa wa michezo wanakuwa wakitoa ongera upande ya watu kadhaa wenye moyo safi ambao wanakuwa wakijitahidi ajili ya kuweza kusaidia michezo ya humu jimboni Kivu ya Kusini, kama vile Fondation Chokola Katintima ambayo ilionekana kuweza kutoa majani ama pelouse synthétique kunako uwanja wa La Concordia mtaani Kadutu, naye Mudede zidi ya uwanja wa Kabanda. Hawa waalika serikali kuweza kuchukua mbinu kadhaa na siasa ajili ya kuweza kutumia michezo kama vile njia inayofaa ajili ya kuweza kutafuta amani.
Shukrani Lekilu Sombo kwa ripoti hiyo husiana na masuala ya soka. Mtazamaji wa Radio Télévision Ngoma ya Kivu, hatuna la ziada zaidi ya kusema asante uliyetukopa macho mwanzo hadi tamati. Mungu akubariki, alamsiki.